Mchezaji ambaye anakupa option za matumizi uwanjani, lakini ni mchezaji pia ambaye hata kama utamhamisha nafasi utamweka kwenye nafasi nyingine, kile kiwango, yani ile nafasi haiwezi kuathiri kiwango chake. Utamhamisha nafasi lakini bado atacheza kwenye kiwango kile kile. Ndio faida kubwa ambayo anayo. Unaona hata jana pamoja na kwamba watu walianza kuwa na maswali kwamba kuna eneo ambalo alipangwa, lakini bado alicheza kwenye kiwango kizuri sana. Kila mtu alienjoy kutazama mpira. Na uzuri ni kwamba alipokuwa anapata backup nzuri sana pia kutoka kwa Morris Abraham. Moja ya vijana ambao walifanya vizuri sana. Sijaona kama watu wakimzungumza sana, lakini ujue huyu alikuwa kwenye Serengeti Boys ile ya 2019 ambayo ilishiriki michuano ya under 17, ile ambayo ilishiriki michuano ya AFCON ambayo ilifanyika Tanzania 2019 kama unakumbuka. Alikuwepo kwenye ile squad ya wale vijana. Baada ya kutoka pale ndo anaenda anatoka kwenda nje. Lakini angalia kiwango ambacho amekionyesha pia kwenye mchezo wa jana. It was super. Yani unaenjoy kumtazama. Ni kijana mdogo, ndo kwanza na miaka 19, lakini unaona namna ambavyo anajaribu kubadilika kutokana na tempo ya mchezo. Yani pale ambapo speed inahitajika anatembea na speed. Pale ambapo unahitaji akili kwenye kukaba anatumia akili yake kwenye kukaba. Alitengeneza pia combination nzuri sana kusaidia kukokota mipira kutoka chini kwenda juu. Lakini hata pale ambapo Stars wanakuwa hawana mpira bado alikuwa mwepesi sana kurudi kusaidia kwenye kukaba, na ndio maana ulikuwa unaona hauoni viungo wa Stars wakiwa wakikatika, wala hauioni back four ya Stars ikiwa inakatika. Na ndio hapa hata wachezaji wa pembeni kwenye fullback walianza kupata sasa ile nguvu ya kucheza vizuri kwenye maeneo yao. DicksonJob pia umemwona jana, licha ya kwamba hakucheza kwenye eneo lake asilia, lakini amekuwa na mchango mkubwa kwenye mchezo kwa sababu tayari eneo la katikati limewekwa watu ambao ni imara na ambao wanafanya kazi nzuri ambayo inawarahisishia wao majukumu. Hakuna jukumu la ziada. Yaani wewe unakaa ni fullback wa kushoto, unafanya jukumu lako la fullback wa kushoto. Cha ziada ambacho utakuja kukifanya ni kwenda labda overlap, kwenda kuongeza mashambulizi. Lakini unapozungumza defensively, tayari timu ilikuwa inacheza vizuri sana kuliko vile ambavyo ilikuwa inashambulia. Kipindi cha pili mabadiliko yake ndio ambayo yamekuja kuwa na faida kubwa, kwa maana ya kwamba tayari wakaingia wachezaji ambao wana uwezo sasa wa kwenda kushambulia na kutengeneza nafasi.
Tagato.